Ah, kuliko
Lakini ukakosa kabisa kujaribu.
hapana. Mimi bwana, ninachojua ni kwamba bora 50 kuliko 100 mbovu.
Sawa sawa. Sasa mi Dr. Upupu hapa na vitu kadhaa vya kuzungumza, tunyoshane tabia kidogo. Kuna video ina trend sasa hivi, yupo Burna Boy akiwa pale London anafanya DJ session na DJ AG, yule ambaye anashiriki hizo session na wasanii wengi tu wakubwa duniani.
For sure.
Yeah. Last time Diamond alifika pale, before kuna clip mbalimbali zilikuwa zina trend, mtu kama Ed Sheeran aliwahi kuperform.
Kabisa.
Yes, na hivi recent imeona pia clip ya Will Smith anafanya ile show.
Wamepita wengi in short. Yeah, nimeona pia jamaa wa Uganda Joshua Baraka alipita pale, Fuse ODG na ngoma yake Antenna pamoja na Zonto amepita pale.
Oh. Yes.
The same to BN Alusa na kuku wake pale.
Ni kweli. Na kuku wake.
Shout out to him.
Na nikasema siku nakuja na kuku hapa niwaelekeze watu namna ya kufanya showbiz. Yeah.
Yes, yeah.
So wasanii wengi wamepita kwa DJ AG. Diamond alivyoenda ilikuwa story tofauti, ikaonekana ameenda anafanya show za chocho kwa chocho London. Na ilikuwa watu wanakaza fuvu kabisa kwamba bwana ni chocho kwa chocho. Yaani amini ni zile nini zile wanasema chaka kwa chaka.
Chaka kwa chaka. Wakumbushe tu kwamba chaka ya chaka ya London ni kama mfanya show Dar es Salaam.
Sasa nadhani walikuwa kama walikuwa wanajua ni sawa, kama walikuwa hawajui basi tuwaambie tu kwamba tuache kudhihaki wasanii wetu na tuheshimu njia ambazo wao wanazipita. Tuwaheshimu kwa namna ya kipekee, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu kweli kweli kutokea ni pamoja na kuteka soko la kimataifa kutokea Tanzania. Historically hakuna msanii ambaye amefika kwenye hizo level za Diamond alipo leo hii, Diamond alipotufikisha leo hii. Kwa hiyo chochote anachofanya sisi wa Tanzania tunapaswa kuwa nyuma yake kumsupport. Hivi karibuni ameandika pia kupitia Insta story yake akasema, na akaposti video moja na trend ile ya shoe, watu wana vibe nayo huko duniani na nini. Akasema chochote anachofanya ana target na plani na kujua hiki kitu anachokifanya kinaenda sehemu gani. Kwa hiyo mipango yake ni mikubwa jamani, mastermind, na tunaona tunamshuhudia kwenye hatua ambazo anazipiga. Kila akitoa mguu anapopeleka kunakuwa na matokeo mengine tofauti kabisa. Sisi ambao tulikuwa tunadai Diamond alienda kufanya chaka kwa chaka London, leo hii tunazungumza nini tunapoona clip la Burna Boy yuko pale na zaidi ya watu 100 wakivibe na DJ AG kutoka pale London? Utaongea nini leo hii kwa kuitazama clip ya Will Smith akiwa pamoja nao jamaa? Hii ni panel ya watu mastaa wote wakubwa duniani nakwambia. Ed Sheeran nimemtaja tayari, na nawe amekuongezea watu wengine potential ambao wamepita kwenye ile session. Kwa hiyo let's be proud of ourselves. Maneno haya yanaenda sambamba na kitu ambacho kimetokea juzi wakati PSG anacheza na Chelsea pale, amini wakati ambapo kwenye zile nini zile yale mashindano ya klabu ya kombe la dunia, watu wakaanza kuleta kejeli pale. Tumemwona Tems ana perform kwenye ile show, tumemwona Rema yuko pamoja na Drake kwenye Wireless concert huko huko nje wanafanya. So yani mtu anakuja kabisa anadiriki anasema kwamba sisi Tanzania tumepitwa kila kitu na wa Nigeria. Jamani, mimi nasikitika sana kuona tunakuwa na mawazo ya hovyo kama hivi, na tumeamua kabisa kuto kuwakubali hawa wasanii wetu. Tuwe proud na hawa wasanii. I said kuto kumuona msanii kwenye hizi concert na maeneo mengine, it's not about mziki mzuri tu peke yake, ni connection ambayo kimsingi ndio imekuwa ikiwaunganisha. Population ya watu wa Nigeria, as we said, wako wengi, sisi tuko wenyewe, ndo tuna build hiyo empire. Diamond yuko pale amepambana mpaka kufika huko, sio kitu kidogo, ni yeye mwenyewe. And nilisema kama angekuwa Nigeria, manake Simba inawezekana leo angekuwa msanii ndo anafanya vizuri zaidi Afrika, hasa kwenye global market, kwa sababu anatoka kwenye sehemu ambako tunazungumza lugha ya Kiswahili, ndo lugha mama, sio lugha ya kidunia. Tunazungumza sisi tu hapa. Anatumia ujanja ujanja kutengeneza hit song ambazo zinaenda duniani. Kwa hiyo mtu wa namna hii lazima tumheshimu na tu respect hizi hustling ambazo wao wanazifanya. Nafikiri hapo tumeelewana.
Yeah.
Up to the next one, nimemwona wa bwana Doto Magari Dogorema Steve, unafikiri unamkubali sana yule bwana eh? Mwanao eh? Sawa sawa. Umemwona Dogo Rema? Najua anachocheka. Dogo Rema nimemuona, nimeanza kumuona kwenye mitandao ya kijamii, alianza mdogo mdogo mpaka sasa hivi tunazungumza. Ukiingia kwenye mtandao wa Instagram na maeneo mengine, ukisearch una jina lake liko pale juu kabisa. Dogo Rema kuna namna anawazidi wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania kwenye eneo la kuzingatiwa, watu kumwangalia na kumfuatilia. Ana kitu gani? It doesn't matter. Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo msanii yeyote anapaswa kuwa nayo ni pamoja na kuzungumzwa, ni pamoja na kufuatiliwa kwenye chochote kile ambacho umekuwa ukikifanya. That's why kuna mtu aliwahi kusema kwenye era hii ya sasa hivi ya kwenye digital platform ni muhimu kweli kweli ukapata, ukaanza hata ukatanguliza kitu kinachoitwa fame, umaarufu. Umaarufu una faida kubwa kuliko hata talent wakati mwingine. Ukishapata umaarufu maana yake ni nini? Watu wengi huwa wana search na kustream na kufuatilia habari za watu ambao wanawatazama, wanawaonaona mara nyingi kwenye digital platform na maeneo mengine. Kwa hiyo ukipata fame ni rahisi kuwasilisha kazi yako ya sanaa kwa watu. Kwa mfano leo hii Dogo Rema kama ana uwezo wa kuimba, Watanzania wanampokea kwa sababu tayari ameshafahamika. Mipango ya kufahamika haiji kwa bahati mbaya, huwa ni plan za uwekezaji wa muda, uwekezaji wa bidhaa na mambo mengine mbalimbali.
Yeah.
Doto Magari anamtoa superstar. Usuperstar ni umaarufu, iwe anajua ama ajui, lakini tayari amefanikiwa kumleta sokoni. Dogo Rema sasa hivi anakutana na paneli yote ya wasanii wakubwa wa Tanzania. Yupo Billnass nimemuona, amempeleka kwa S2 Kids Zombie, Whozu yuko naye, Rayvanny, tena Rayvanny wanachukua clip kabisa hapa anaimba baby na baby dunebi sijui na nini na vitu kama hivyo.
Rayvanny.
Kwa hiyo tayari msanii yule ni biashara, na Doto Magari alikuwa anamwambia S2 Kids, hii hela anko usiiache, na kweli ni hela. Very soon utamwona huyu msanii anaanza kupata deals, anaanza kupata show, hivyo hivyo anapanda kwenye majukwaa. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Wakati tunajitafuta sisi wasanii kutoboa ama kupata nafasi kubwa kwenye mziki, ni lazima tuhakikishe tunatengeneza mipango ya kuwafikia audience, wananchi ambao sisi ndo watakuwa wanatufuatilia. Kwa hiyo unaweza ukafanya mziki mzuri sana, kama unajifungia ndani peke yake ni ngumu wewe watu kukuzingatia. Bidhaa nzuri haina hauko na sababu ya watu kukusearch, kukufuatilia inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuweke hiyo mipango kwa ajili ya kujipatia nafasi nzuri ya kufuatiliwa, na obvious dunia inataka watu maarufu. Watu maarufu ndio wanafuatiliwa mambo yao, na ndio maana unaona logic ya kawaida tu, hata makampuni mengi yanatafuta watu ambao ni kwenye mitandao huko wana nafasi kubwa, famous people, wanajua wakitoa bidhaa yao watu wanawafuatilia. So somo kwa wasanii wote wazuri wenye nyimbo nzuri. Umemzungumza mtu kama Disaster hapa Noe, unasema huyu jamaa mzuri sana lakini watu hawampi sikio. Ni kwa sababu yeye mwenyewe amechagua kuto kupewa sikio na watu. Ana kikundi chake cha watu tu ambacho wanamsikiliza. So ifike wakati tufanye vitu ili tuwe na uwanda mpana zaidi wa watu kutufuatilia. So shout kwa Dogo Rema, shout kwa Doto Magari. Doto Magari anafanikiwa kutoa superstar na kiukweli anatengeneza historia nyingine kubwa kabisa. Angalizo, baada ya yote haya Dogo Rema inabidi ajifunze mziki vizuri, awe na consistency, kwa sababu wapo watu ambao walishatokeaga kwenye industry na wakapotea. Tunaweza tukakupa wiki moja, wiki mbili, baada ya hapo haupo tena kwenye uso wa dunia huu. Ikabaki kama kilichowatokea kina Harmorapa na watu wengine mbalimbali ambao leo hata hatujui wako wapi.
Ushauri kapata,